Jina la Bwana litukuzwe. Living in Christ. Living in Christ. Kuna kuokoka, kupokea Kristo na ukose kukaa ndani ya Yesu, na kuna kukaa ndani ya Yesu. Wakati unapokaa ndani ya Yesu, vita yote ambapo itakupata kama Yesu ni kimbilio yako, Yesu ni mtetezi wako, jemedari wako na mkombozi wako. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Wakati unapoishi ndani ya Kristo, umepeana kwake, ili chochote ambapo itakupata katika maisha hii itakupata kama wewe hauko peke yako, bali uko na yeye. Haleluya. Soma in the book of 2 Corinthians chapter 15 verses 17. 2 Corinthians chapter 15 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, sorry.
Naenda kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema hata kuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kukuwa ndani ya Kristo peke yake inafanya ukombozi na mabadiliko katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu wewe mwenyewe, haijalishi umefika miaka ngapi, haijalishi una shida ngumu na nzito kiwango gani, ukichukua hatua, haijalishi ni uovu gani ambapo uliishi ukifanya, haijalishi ni hali gani ya magonjwa ambapo ulikuwa ukipitia, haijalishi ulirogwa na kufungwa na uchawi kiwango gani, hayo yanatoka peke yake kwa kukuwa ndani ya Kristo. Unakuwa kiumbe kipya. Kwa ufupi, unaumbwa upya. Kukuwa ndani ya Kristo inaleta uumbaji upya, ambapo kila kitu inakuwa mpya. The Bible says, therefore, if anyone is in Christ, kama kutapatikana mtu ambapo hapo ndani ya Kristo, hata kama ni mtu mmoja, the Bible says he is a new creation. Uumbaji sasa imeanza upya. Unaona uumbaji, kuna sensitive areas in the life of a human being. Mind is the bed seat of thinking. Paul akafundisha kwamba kaeni ndani ya Kristo na akae ndani yenu, na ile akili aliyokuwa nayo iwe juu yenu. Your mind inakuwa renewed. Your mind inakuwa renewed. Unaona hivi sasa kuna vile akili yako imekuwa fixed ya kwamba hii ni ngumu. Sasa ukiwa ndani ya Kristo utaanza kujua kwamba nikiwa ndani ya Yesu yote inawezekana. Haleluya. Sasa unaanza kuishi kama mtu ambapo ameshinda, kwa sababu ya imani ambapo Kristo alikuwa nayo inakuwa yako. Ushindi ambapo alikuwa nayo inakuwa yako. Ninaongea kuhusu transition of power. Power inakuwa transferred. Uliona siku ile Uhuru Kenyatta ana hand over power. Sasa Ruto ndio alichukua mamlaka. Bendera ile presidential standard flag ya Uhuru ilishushwa na ya Ruto ikapandishwa. Sasa yeye yuko, lakini he is powerless. Haleluya. Lakini huyo alikuwa hayuko kwa power, lakini sasa ameinuliwa, amepata power. Praise God. Kuna vitu na kuna mahali huwezi kufika Ambapo mama yako na baba yako walikupeleka kwa school na wakakufundisha, na hiyo kazi inaenda kukulisha, hiyo ni dunia. Wakati ambapo kwa Kristo ukianza kukua kiumbe kipya, utaanza kufikiria vitu ambavyo ziko juu mbinguni, mahali ambapo adui hawezi kufika, mahali ambapo Kristo anaishi. Unaanza kuishi maisha ya furaha, unaanza kuishi maisha ya ushindi. Ushindi namna gani? Vitu zote ambapo zinatendeka katika maisha yako, you are above them. You are above them. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu umeshinda kwa sababu Yesu ambapo uko ndani yake ulikushinda. Unaona, wakati mtu ananunua gari, mtu anataka kuinsure nyumba yake ama business yake, anaangalia bima ambapo in case of anything inaweza kumlipa na pia kumtetea, haiwezi kumpeleka kivikivi. Praise God. Sasa Yesu ni bima ya maisha yetu, ambapo ukiwa ndani yake vitu zote ambavyo vinakuja, yeye ndio inatangulia kwake. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Hali ambapo ulikuwa ukifikiria ya kwamba ni ngumu, hiyo imeshindwa. Vita ambavyo ulikuwa ukipiga na unashindwa, sasa wewe ndio unazishinda. Mahali ambapo ulikuwa huwezi kufika, sasa unaweza kufika kwa sababu umepewa nguvu mpya, umepewa nguvu mpya, neema mapya, maombi mapya, mawazo mapya, matendo mapya. Haleluya. Bwana asifiwe. Na yale yote vile ulikuwa ukiteseka, hizo Biblia inasema kwamba sasa zimepita, hizo sasa zimepita, hizo sasa hazionekani tena katika maisha yako. Haleluya. The Bible says, all things are passed away, behold, all things have become new. Kwa sababu uko ndani ya Kristo. Kanisa, Bwana asifiwe. All things, chochote katika maisha yako sasa ni mapya. Matendo yako na mawazo yako sasa zinakuwa mapya. Haleluya. In the mind or in the heart of people, bado itakumbukwa, wanaweza kuzungumza ya kwamba huyu alikuwa hivi. Kama ungempata wakati ule alikuwa katika dunia, wakati ambapo bado hakukaa ndani ya Yesu, hata ungetosha. Lakini ninaamini ya kwamba Kristo anaweza, Kristo amemkomboa. Hivi sasa vile unavyomwona hivyo, huyu ni kiumbe kipya. Mtu kama huyu ni mtu anaishi maisha ya ushindi, maisha ya ushuhuda. Mahali popote anapoenda ana ushuhuda, kwa sababu ana mambo mapya, ana mambo mapya. Anaishi kama mtu ambapo haoni vitu mpya, anaona vitu mpya ya kushuhudia, ya kujivunia, kwa sababu ya kukua ndani ya Kristo. Inaleta kila kitu inafanywa upya katika maisha yako. Unaweza kuwa ndani ya kanisa, lakini bado hujakuwa ndani ya Kristo. Mambo mapya bado haiwezi kuwa ndani yako, bado unaishi tu vile vile ulivyoanza kuhangaika, na bado unaamini tu maisha ni hivyo, na unaamini utakufa hivyo. Hiyo sio maisha ya Mkristo. Haleluya. Maisha ya Mkristo mpaka akae ndani ya Kristo ili aishi maisha ya ushindi, aishi maisha ya ushuhuda, aishi maisha ya mtu ambapo anajivunia mambo mapya. Bwana apewe sifa. In the book of 1 Corinthians chapter 1 verses 30 to 31. 1 Corinthians chapter 1 verses 30 to 31. Inafundisha living in Christ, kukaa ndani ya Yesu.
Naenda kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30. Neno la Bwana linasema hivi: Mbali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu haki itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Kiswahili inafupisha mambo mengine. The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 30, 31, but of him you are in Christ Jesus, who became for us wisdom, wisdom from God, and righteousness and sanctification and redemption. Wakati ambapo wewe uko ndani ya Kristo, utajua mambo ya Mungu kwa sababu he is the wisdom of God. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ukisikia if he become the wisdom of God, every potential, every power, all ability is in him. If you want to know God, you know God through Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Yeye alifanywa kwa hekima ya Mungu, hekima ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema kwamba mwanzo wa hekima ni mkujua Mungu. Mwanzo ya hekima ni mkujua Mungu. Mtu ambapo anataka kuishi maisha ya ushindi mpaka akae ndani ya Kristo, kwa sababu anything that you do, you will not do it foolishly. Anything you plan, you will not plan it with your mind. Hallelujah. Or with your ability. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo tuko ndani ya Kristo, kwanza hata kama haukusoma sasa, wewe ni msomi, kwa sababu hekima ya Mwenyezi Mungu ndio sasa wewe uko nayo. Wakati ambapo tunaongea kuhusu hekima ya Mwenyezi Mungu, go back to creation. Angalia milima na milima, angalia bahari, angalia mwezi na jua. Hizo ni Mungu. Biblia inasema kwamba aliumba mbingu na nchi kwa hekima yake, kwa hekima yake. So wakati ambapo uko na hekima ya Mwenyezi Mungu, you are above the enemy. Adui hii sasa, hiyo sasa haina nguvu kwako, kwa sababu aliyefanywa hekima ya Mungu ndio unakaa ndani yake. Aliyefanywa hekima ya Mungu ndio unakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa ukichukuliwa na uende ukae Nipkin Hotel, na wewe unakaa tu hapo, saa ya breakfast ikifika unaenda kula, saa ya lunch ikifika unaenda kula, saa ya dinner ikifika unaenda kukula. Swimming pool pia iko hapo. Huwezi kumwambia mtu uko na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko katika mtambo ya chakula. Sasa wakati ambapo uko katika ndani ya Yesu, wewe ni mtu uko in the heart center of God. Already you are blessed. Kwa sababu vitu vyote za Mwenyezi Mungu zinafanyika kwa hekima. Sasa chochote ambapo unafanya, unafanya kwa hekima. Ndio sababu Solomon alisikia revelation ya neno la Mwenyezi Mungu alipoenda kusema kwamba unataka nini nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unasikia Solomon aliomba hekima, haikuwa hekima tu. Solomon aliomba Yesu. Haleluya. Solomon aliomba Yesu akae ndani yake. Sio hekima tu ambapo nasema ninahitaji wisdom. That wisdom that is written, the prophesy, here is not enough. Praise God. The revelation of the word of God, Solomon aliomba Yesu akae ndani yake, ili vita yote ya Israeli inapokuja itapata kama yeye ako na nguvu. Akasema kwamba kuna nchi hii kuna watu wakubwa kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu pia ambao walitatiza baba yangu Daudi katika uongozi, na mimi ni mtoto tu, nipe hekima.
Amen.
Haleluya, nipe Yesu. Haleluya. Unaona, sometimes we miss our blessings. Unaweza kukuja na kusema kwamba mimi nataka hii, kumbe anayepeana haujakaa ndani yake ili access those things easily. Praise God.
Amen.
Solomon hakuomba tu hekima vile watu wanasemanga kwamba Solomon aliomba hekima, ninakuja kuomba hekima.
Ambapo unakaa ndani ya Yesu, mtu anaweza kudharau, mtu anaweza kukuona vile alivyokuona, but wakati sasa you want to present yourself, praise God, people will see Jesus in you. When people are seeing the wisdom that is in Jesus, people are seeing that Jesus who is the same yesterday, today, and forevermore. People will see it in your marriage, people will see it in your businesses, people will see it in your career, people will see it as you minister the way I minister like this. Hallelujah. Praise God. If I minister with my own knowledge and understanding, you will not see Jesus. Hallelujah. But you will hear words that are in the wisdom and understanding of men. Zinaweza kutungwa na kuwekwa mpaka zikuwe kama ukweli ukweli, but the wisdom is not there. Hallelujah. Wisdom of God is Jesus. He is the power and the wisdom of God. Hallelujah. Solomon was wise. Praise God. Kuna kitu nyingine before you ask, if you understand the revelation of the word of God, is what will direct you in prayer and also in asking. Solomon alisikiliza revelation ya neno la Mwenyezi Mungu ya kwamba kuna aliyefanywa kwa hekima ya Mungu, huyu ndio nikae ndani yake. Biblia inasema kwamba aliinuliwa juu kuliko wafalme wote na bado hakujakuwa kama yeye. Kiwango ambayo alikaa ndani ya Yesu ilikuwa kiwango ya juu sana. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna kiwango ambapo ukiinua ukikaa ndani ya Yesu na wewe sasa anakuja kwako yote. Praise God. Bwana asifiwe. Anakuja kwako yote. Unaonaga in serving body of Christ, unaona kama hivi sasa hii kanisa hakuna umbrella ambapo wanga we went and seek the guidance how we are supposed to preach, how we are supposed to teach, and how we are supposed to run the affairs of the church. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikulelewa katika hiyo kiwango, mama yangu na baba yangu hawakuwa watumishi, ambapo naweza kusema nilikuwa ninaonaga vitu zingine zikifanywa hivi, maombi zingine zikifanywa hivi. No. Wakati ambapo uko ndani ya Yesu, who is made with the wisdom of God, he will give you wisdom to run his affairs smoothly. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. That wisdom that is in Jesus, Jesus now is a teacher. Jesus now is a teacher. You will have wisdom of teaching. Hallelujah. Jesus is a healer. You will have wisdom of healing. Kanisa, Bwana asifiwe. Jesus is a deliverer. You will have wisdom of deliverance. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ako na nguvu, nguvu zake zitakuwa yako. Haleluya. Na wewe kitu ambapo unafanya katika maombi yako, what you are controlling, don't come out of Jesus. Kaa ndani yake. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. So hii haijainuliwa mara nyingi kwa watu. Watu wanafikiri tu ni kukuja tu kutoka nyumbani kwako na kusema ninaomba wisdom nipate wisdom. Aliomba kwanza akaprune himself on top of the mountain ground ili akae ndani ya Yesu. Hallelujah. So he was declaring to God that now the life of Jesus I admire. Hallelujah. I want to live in him. If you live in Jesus, you live in the wisdom of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, but of him you are in Christ Jesus, who became for us, alikuja kwetu kwa wisdom, kuja kwetu. Lakini kitu ambacho inafanya kanisa inakuwa hivyo ya kwamba haujakaa ndani yake. The Bible says, who became for us wisdom from God, not from university, not from theology college. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, and righteousness and sanctification and redemption. That as it is written, he who glory, let him glory in the Lord. Yule mtu ambapo anataka kujivunia, yule mtu ambapo anataka kujisifu, usijisifu ya kwamba God has blessed you, usijisifu ya kwamba I have Sons and daughters, praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka kubwa, bima kubwa, ambapo mtu akitaka kujisifu ajisifu. Imeandikwa also in the book of Jeremiah chapter 9 verses 20 there. Hiyo pia tunataka kuconfirm. Anasema kwamba the wise should not glory in his wisdom. Hallelujah. Nor the rich should not glory in his riches. But let him who glory, glory that he knows me the Lord. You cannot know God without passing through the wisdom of God, that is Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nani amefika hapo? Jeremiah chapter 9 from verses 20 something hapo. Ukifika hapo soma. Nani amefika hapa soma? Praise the Lord. Hakuna pastor, si unatusaidia. Wewe ukishika Biblia yako. Nahitaji msaada and you are sitting as if you are not part and parcel of what I'm saying. Praise God. We are in the business of God, we demand seriousness. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo zingine wakati nafundisha hivi zinapiga zinaanguka. Praise God. But this thing cannot work for you if you are not serious and ready for it. Welcome. Chapter 9 verses ndio hiyo sijaquote. But I'm rushing there very fast. Yes, I'm there from verse 23. The Bible says, thus says the Lord, let not the wise man glory in his wisdom. We have wisdom that we can glory, but we are commanded we should not glory in that one. Hallelujah. Thus says the Lord, let not the wise man glory in his wisdom. Let not the mighty man glory in his might. Not the rich man glory in his riches. But let him who glories glory in this, that understand and knows me, that I am the Lord. Hallelujah. Praise God.
Amen.
I understand and know that Jehovah is the Lord. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo peke yake ndio tumepewa. Hallelujah. Ya kwamba you know him, you understand him. But let him who glories glory in this, that he understands and knows me, that I am the Lord, exercising love, kindness, judgment, righteousness in the earth, for in this I delight, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
We have wise men, but they are not allowed to glory because they are wise. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Verse 31 nilikuwa nimemaliza. Yes. Sasa hapo umeshajua ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo pia umepewa speed governor. Bwana Yesu asifiwe. I'm in the book of John chapter 15 verses 4. We can read also verse 5. Wakati ninafundisha napenda watu ambao wanasoma Biblia wanakuwa hapo wawili, ambapo mmoja anatafuta na huyu akitafuta, ili tusikae kama watu ambapo hatujui Biblia. Hapo tunakaa kwa ajili ya watu, huyu akichelewa kidogo na huyu ako tayari, na Kristo ni Bwana. Hallelujah. Now in the book of John chapter 15 verses 4.
Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema hivi:
Soma taratibu.
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambapo ameokoka mpaka awe na maombi, sio maombi tu ya kwamba Mungu nimekuja, ninataka hii, Mungu nikumbuke, mwezi wa 10 sijapita bila kunitendea kitu. Wewe hatua ya kiungu kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu ambapo Roho Mtakatifu ilithibitishwa ikaandikwa, how much you have prepared yourself to God. Praise God. Praise Jesus.
Amen.
Hii ndio maombi ambapo unaomba, ninakushukuru kwa sababu nilisikia habari yako nikakupokea Yesu Mwana Mungu kwa mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja Jesus is the wisdom and the power of God. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati ambapo anakaa ndani yako, unaingia katika hekima na nguvu za Mungu. Unajua in life, life is about wars and battle. Maisha ni vita. Haleluya! Ambapo ukimaliza hii inaingia kwa hii. Wakati umeingia katika Kristo na kukaa ndani yake, hekima yake, vita nyingi za dunia hii zinahitaji hekima. Utaishi kwa hekima ya Mungu. Wakati unapoishi kwa hekima ya Mungu, tayari wewe ni mshindi. Haleluya! Wakati ambapo uko ndani ya Kristo ambayo ni nguvu ya Mungu, hakuna mtu ambapo hakuna nguvu dunia hii ambapo inashinda nguvu ya Yesu. Hii ndiyo sababu Paul anataka kujua Kristo na ni nguvu gani ambapo ilifufua Yesu kutoka kwa wafu. That power he wanted it. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. So wakati ambapo unakaa ndani ya Yesu, wewe sasa si mtumwa, kwa sababu people can see weakness as a human being, but when it's come to battle that can overcome you so that you become a slave, you can never be overcome. Hallelujah. Because the power of God is in you. Hallelujah. When that power is in you, you will understand the gospel because the gospel is a gospel of power. You will understand salvation because salvation is the salvation of power. You will understand the gospel because the gospel is the gospel of power. So these levels of authority, you cover all the network. Hallelujah. Sasa wakati adui anakuja, Goliath aliwaambia Wafalistia ya kwamba katika hii vita mpaka mjitie nguvu ili Waisraeli wakitushinda sisi tutakuwa watumwa wao, na sisi tukiwashinda watakuwa watumwa wetu. Sasa uangalieni kukuwa mtumwa, tusikubali kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Solomon sasa Daudi ana handle power baada ya kukuwa na wisdom, Daudi alimwambia, and you must prove yourself to be a man. Hallelujah. Praise God. Praise Jesus. Hallelujah. Praise God, King of Kings. So wakati ambapo umeokoka na kukaa ndani ya Yesu na kaa ndani yako, you must prove that Jesus is in you. You must prove that wisdom is in you. You must prove that the power is in you. Hallelujah. Sio vita zikikuja unakaa kama mtu ambapo ajui neno la Mungu. Wokovu is about revelation. There are some words unaweza kuongea na uongee na watu wakuunge mkono, kumbe watu wanakuunga mkono pia kwa sababu hawajui revelation of the word of God. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambapo hakuna neno la Mwenyezi Mungu huwa hashindi. Hashindi kwa sababu Yesu hakushindwa. Huyu tunajua tu kwamba akae ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yake, ndio sababu anazungumza hivyo. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo wisdom and power of God is in you, wewe unaishi kama maisha ya ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Investment yote ya heavens na earth iliwekwa ndani yake. Anajivunia in his testimony, anasema all powers and authority has been given to me in heavens and also in earth here. Wakati unakaa ndani yake vizuri, powers are in you, powers are in you to control this earth and also things that are in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa hapo ndio uko na wokovu ya nguvu, uko na wokovu ya ushuhuda, uko na wokovu ambapo unaweza kusimamisha boma yako, uko na wokovu ambapo unaweza kusimamisha ufukara, uko na wokovu ambapo unaweza kujivunia kweli, nimeokoka, Yesu ni Bwana, mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ni wokovu ambapo ukiita Bwana na anashuka, anasema nikuitako Bwana unashuka. Haleluya. Nani anajua kuimba hii? So That when you invite wisdom, wisdom will come, will come. Wazungu wanasema birds of the same feathers flock together. Hallelujah.
Amen.
You are inviting a kingdom that is in you. Hallelujah.
Amen.
You are inviting power that is in you. You are praying with the wisdom that is in you. Hallelujah.
Amen.
You are praying to God with the power that is in you. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hapo sasa maisha yako inaanza kuchukua mkondo mwingine. Maisha yako inataka kuchukua another dimension in life because Christ lives in you and you live in him. Hallelujah.
Amen.
Hapo sasa mambo yako itatatuliwa in such a way that you don't know, in such a way that you don't understand. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaona sasa, ulikuwa ukisikia ya kwamba Dorcas wa Gachagua ni pastor. Saa hii ndio inatakikana upasta wake, anamwambia sasa, nyamaza tu, wacha mimi Kristo ambapo nimesimama ndani yake, ambapo nilikuwa nikimtafuta, anataka ku overrule powers of Senate, powers of parliament and powers of wananchi, and you are going back to be the vice of president of Kenya. Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
In such area or direction, wewe ujue kwamba wewe na Mungu sasa ni kitu kimoja. Sasa hapo tunaanza kuuliza Gachagua, hivi unaenda kwa Mungu, you are the vice president of the nation, you have your church. Are you a tither in that church? That's now revelation of the word of God. That is now revelation of the word of God. Hallelujah.
Amen.
Are you really a tither? Are you really serving God in the interest of the kingdom? How you are serving God? If Christ is in you and you are in Christ, that power and that wisdom will enable you to serve Him as per the interest of the kingdom of God. You serve God diligently. He is a rewarder of those people who serve Him diligently. God is a rewarder of only those who serve Him diligently. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika maisha fitina na nini, walisema ya kwamba asulubiwe, asulubiwe, na wakamsulubisha. Walikuwa wanafikiria kwamba ni mwisho yake. Kuna hekima ya mwanadamu ambapo iko na mwisho yake. Anasema kwamba mahali mawazo yenu imefika, hapo ndio yangu inaanza. Wacha kwanza wanadamu wapilike pilike na wajisanye vikundi vikundi, wafikia kwamba wamekuzima. Ndio sasa wewe mahali yako imefika, ndio ya Mungu inaanza. Inuka ndani yako sasa inaanza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hapo ndio sasa you go back to the book of Jeremiah chapter 9 verse 24. Let him who want glory, glory that he knows me, that I am the one who executes judgment. Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sasa watu najua kweli there's a God in Israel. There's a God in Israel. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona vile mmekuja hapa, mmekuja na njia mbaya, umekuja na a piece of prayer. Ati mimi ninataka hii. That one is nonsense. Come and tell God, this month I want to know you. I want to stay in you. Stay in me. Mwambie karibu. Mungu anakuwa karibu na walio karibu na yeye. Unamwambia karibu, unamwambia karibu, na anakuja karibu, na anakuja karibu, na anakuja karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anataka kukubariki huwezi kujua anakubarikiwa. Wakati Mungu anataka kukuponya huwezi kujua unaponywa. Wakati Mungu anataka kukuweka katika kiwango huwezi kujua anakuweka katika kiwango. Ukisisitiza hii ndio ninataka, njia zake sio kama zetu. Anaweza kukuacha huko na aende kwengine, wakati unang'ang'ana hapo na amekuacha hapo na hiyo maombi yako. Haleluya.
Amen.
Lakini ukitafuta vitu zake ambapo amethibitisha, na utaona Mungu katika maisha yako. Piga Bwana Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wakati niliitwa Mimi ni contractor, watu watajuaje mimi ni mtumishi? Watu watajuaje? Nitaanzaje kwenda kwa watu ya kwamba najua sasa Mungu ako ndani yangu? Akaniambia watu hao ni watu wangu na mimi ndio nimekutuma kwao, nitafanya kama Mungu. Na alifanya kama Mungu.
Kama Mungu.
Halo?
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Mungu akafanya kama Mungu. Mungu alifanya kama Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kwanza nili accept. Praise God.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
The Bible says in the book of John chapter 15 verse 4 to 5, abide in me and I in you. Wokovu ni kwanza kujifunga, unajitighten your belt. Haishuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakaa ndani yako na wewe pia unakaa ndani yake kila asubuhi mpaka uhakikisha kwamba ugonge kwamba Kristo umekaa ndani yangu na mimi nimekaa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Kama umeona Kristo hayuko ndani yako, sasa siku hiyo unafunga kwa sababu you miss security. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
You miss your daily bread. Hallelujah.
Amen.
You miss your insurance. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa you cannot move mpaka uhakikishe kwamba umekaa ndani yake na yeye anakaa ndani yako. Sasa hapo safari inaendelea. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtu ataonekana namna anavyoishi akiamka asubuhi mpaka aingie katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo njia za Mungu zinapatikana. Haleluya. Ili apate njia za Mungu katika hiyo siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apate mwelekeo, apate mwongozo. Haleluya.
Amen.
Ili anapoenda katika dunia ambapo imejaa ubatili, imejaa vita, anaenda kama ako na hekima na nguvu ya Mungu ambapo itafanya ashinde hiyo dunia. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Soma verse 5.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha, ili usucceed in life, in anything that you are doing, first you must know and understand yourself. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Usipojua who you are in life, who you are in Christ, praise God, utang'ang'ana na maisha, lakini your life cannot prosper. Your life cannot change. Hallelujah. The Bible says, verses 5, I am the vine, you are the branch. He who abides in me and I in him bear much fruit, for without me you can do nothing. Without me you can do nothing. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
So all the time you abide in him. Without Jesus, we do nothing. Hallelujah.
Amen.
He is the controller of our life. Jesus is the controller of our life. So when he is the controller of our life, when we pray, we pray when we abide in him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are joined together in such a way that there's nothing that can separate us. Because without him, we can do nothing. Hallelujah.
Amen.
So I am nobody, but with you I will bear more fruit. Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
If I am in him, I don't struggle with the teaching. Bwana asifiwe.
Amen.
Ananipa what to teach. Ananipa how to run the affairs of the kingdom of God. Hallelujah.
Amen.
I live when I trust in Him and I depend on Him. Hallelujah.
Amen.
He is the source and the sustainer of my life. The source and sustainer of my life. Without Him, I don't have a source. Without Him, I cannot sustain this life. Jesus is the source and the sustainer of our life. Hallelujah.
Amen.
Without Jesus, we can do nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bwana wa Bwana ainuliwe. Sasa unaamuka unauliza, it's not about my money. Bwana apewe sifa. It's not about my money. It's not about that business that you are running. It's not about that office that you are. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But it is about Jesus. Hallelujah.
Amen.
That without him, I can do nothing. Pigia Bwana Yesu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unaona, if you see the face of the church in our morning glory, in our midweek services, inaonyesha ya kwamba bado hatujajua Kristo ya kwamba anafaa kukaa ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tunataka tubarikiwe, lakini sasa wewe jaribu tu kusimama pale Likoni feri, alafu angalie ng'ambo ile ya feri. Ati wewe uko na haraka sana, unataka kuruka ile feri ili uende ng'ambo ile ile tena urudi haraka, so utasombwa hapo katikati, so mpaka ungoje feri. Feri yako ya baraka yako ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo umerudi katika nyumba yako, nenda uchunguze habari ya Yesu. Wachana na zile vitu ambapo mnafuata katika mtandao ya kwamba ni shilingi 300, kuna maombi za shilingi 300 300, kuna zingine umehitimu sasa ni za 3,000 3,000, ati ni ngapi ngapi. Those are nothing. Hizo sio maombi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni udanganyifu. Hizo ni udanganyifu. Those are mind of people. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo a minister Mungu amemuita na anakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yake, hana utapeli, hana utapeli. Haleluya.
Amen.
Our God is a God who gives the desires of our heart. Haleluya.
Amen.
Wakati alikuwa akienda Shilo, wakati ambapo hakujua the power of living in Jesus, alikuwa akililia Penina. Na wakati ambapo alijua Yesu ni nani, God gave her the desire of her heart. Na akasema kwamba my horn is exalted above my enemies. I rejoice in my heart. Hallelujah.
Amen.
Hakuomba mtoto msichana, alisema mimi nataka dume ambapo atabeba pembe na kupaka Israeli. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nimeona nabii amezeeka, watoto wake wameharibika, hakuna mtu anaenda kulinda nyumba ya Mungu. Mungu nipe ambapo ataketi katika madhabahu yako kulinda nyumba yako. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana siwe.
Amen.
Na Mungu akampa Samuel. Haleluya.
Amen.
Tamanio ya moyo wake. Watu hapa wako na tamanio ya mioyo yao. Ile maombi ambayo imekuleta hapa, kama Mungu anaweza kukujibu, hata unaweza kufly higher than eagle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your desire, what you want from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu anaweza kuachilia dakika hii, ndio utajua kweli watu wanangojea Mungu. Ndio utajua kumbe Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua the desire of your heart, hata ukiuliza saa hii, if you enter the heart of President Ruto, atakwambia bado Mungu hajanipa the desire of my heart. It's not about those security details that he's enjoying. It's not about the living the state house. Hapo saa zingine ukienda wanga kumeumana mpaka kunatafutwa dawa ya usingizi. Mpaka kunatafutwa dawa za usingizi ili usingizi ikuje. Sasa wewe mtu unasema sasa hapa kuna mpishi, hapa kuna kila kitu, si ukule ulale. Anakuambia usingizi imekataa, hakuna usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe ukifika pale kuna magari ambapo zikitaka kungurumishwa kwanza zinatoa makamasi. Ha? Kuna maumbwa pale ambapo kazi yao ni kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambapo haitakikani hapo, haiko hapo, lakini shetani anaingia. Hello?
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anaingia. Wakati shetani anaingia sasa nataka kufrustrate. Unajua, you know there's a stubborn spirit that comes from the Lord that stab kings. Kuna roho chafu ambapo Mungu anawachilianga ya kusumbua wafalme peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna roho chafu ambapo Mungu huachilia kusumbua wafalme. Saul mwana wa Kish, yeye aliwachiliwa roho ambapo ikikuja wafanyakazi anasema kwamba angalia sasa king ni zuzu jamani. Mwingine akasema kuna mtu katika boma ya Yese kijana moja ambapo uchunga mbuzi kondoo huko. Yeye ako he is in the spirit of the Lord. He has the wisdom and the power of God. There's how God lives in him in such a way, akicheza hiyo ngoma yake akiaminisha akiwa hapa, hii roho itatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha jinsi akatoa punda yake na mwana kondoo na unga mororo, anaenda. Daudi akafika pale, kijana mdogo akasema, hii ndio kitu inakusumbua, hii ndio kitu inakusumbua. Sisi tuliitwa mapema, wacha nikuchezie Mungu wangu ngoma. Na Daudi akacheza ngoma, roho ikatoka, mfalme akawa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you have the wisdom of God, God will give you knowledge and understanding through his wisdom that anything that you do will touch the heart of kings, will touch nations. Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunakumbuka vizuri sana Daniel Babylon, wakati ambapo maandiko iliandikwa mene mene tekeli, ambapo sahi the world is not remembering that God can write writings that the world cannot read. And people are not going back to wise men, people that Jehovah have loaded with his wisdom, things that the wise men of Babylon cannot understand. Hallelujah.
Amen.
Akaenda akasoma na akawambia hii ndio tafsiri. Mfalme akasema kwamba tutapata mtu kama huyu, huyo awe mfalme hapa, nchi hii yotawalwe na huyu mtu, na watu wote sasa waanze kuabudu Mungu ya huyo. Unajua wakati kuna wisdom of God is when you have God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ujue kwamba katika maisha yako, on your own you can do nothing. Nothing. You can do nothing. Praise God.
Amen.
Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Amen.
We are in John 15:5. The Bible says, John 15:5. John 15:5. I am the vine, you are the branches. You must know all the time that live as a branch. You are not the stem. Hallelujah.
Amen.
A branch needs support.
You are the branches. He who abide in me and I in him bear much fruit, for without me you can do nothing. You can do nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili maisha yako iende vizuri, wewe unaanguka kwa Yesu, who is the wisdom of God. Ili sasa vitu ambavyo unafanya, you do them as per the standard of heaven. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. And in the book of John chapter 17 verse 23. Wale ambao wamekuja late, nilianza in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17, 1 Corinthians chapter 1 verse 30 to 31. Now nimesoma John chapter 15 verse 4 to 5, and now we are reading John 17:23. Karibu.
Nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema hivi: mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Hallelujah.
Amen.
I in them and you in me. Unaona, is a chain. Kristo anakaa ndani yetu na Mungu anakaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Verse 23, the Bible says, I in them and you in me, that they may be made perfect. Kila wakati relationship ya Kristo na Mungu inakuwa intact. Kila wakati Mungu anataka, Yesu anataka our relationship with him inakuwa intact. Hallelujah.
Amen.
Those who maintain their relationship with God and Jesus, they know how to pray kingdom advancement. Kingdom advancement. You must know how to pray kingdom advancement. Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible continues saying, John 17:23, that they may be made perfect in one, and the world may know that you have sent me and have loved them as you have loved me. Vile Mungu alivyopenda Yesu, hiyo upendo imekuwa extended kwetu. Wakati ambapo umekaa ndani ya Yesu na yeye anakaa ndani yako, utaanza kuona mwelekeo na mwongozo na ushindi katika maisha yako, kwa sababu umekamilika katika maisha. You are made perfect, you are made whole, you are made complete. Hivi sasa tunaomba hapa, but kanisa bado haijakamilika, ujenzi is not complete, it is not perfect. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
But it is in a process of being perfect. Hallelujah.
Amen.
So katika maisha yako as you live, mpaka uhakikisha kwamba am I in a process that one day I'm becoming perfect or I'm just following the things of God. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua Mungu ni wa neema. Kuna vitu Mungu anaweza kuachilia ukafikie, lakini haitakuruhusu ufike kwa mbingu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue katika maisha yako ukitaka, nimesema mpaka ujue wewe ni nani, ujue kwamba wewe ni mwanadamu ambapo ni mavumbi, ambapo anaishi hapa siku kidogo. Saa hii ukienda kwa vijijini, ibada kama hizi zinaendelea, tent zimewekwa, ng'ombe zimeanguka, watu wana kuku, watu ambapo wana wachungaji wameshavaa manguo zao za celebration, wanataka kuzika, ma engineers, ma lawyers, Doctors, matajiri, business class, maskini, wale waliokufa Ulaya, waliokufa kwa ajali, waliokufa kwa barabara, wale waliokotwa. Kuna mtu nilikuwa nikutane na yeye jana, amenipigia simu ya kwamba tungeweza kukutana. Kuna brother yake alienda kule kwa daraja hii ya TV hii na kumbe ati alikuwa anasikia tumbo tumbo, ati hiyo mshipa ikamuua, na watu wakaona amechelewa sana kufuatwa, akapatikana amekufa huko. Hiyo ndio sasa, hizo ndizo maisha, hizo ndizo maisha. Praise God.
Amen.
In life, people are thinking that when you are blessed you become a rock. Mm-mm. See what next. What next? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What next with your life? What next? Wakati ambapo umeingia kwa mwelekeo ya Mwenyezi Mungu, ambapo unakamilika, you become perfect. When somebody that is not in that process, when he see you and when he look on the style of a life that you are living, ataona foolishness and awkwardness. Hallelujah.
Amen.
Ndio sababu Paul anasema, I cannot be ashamed of the gospel of the cross, because for those people who are perishing, it is foolishness. But those who are living, it is the power of God. The power of God. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So wakati ambapo unataka kukamilishwa katika safari hii, mpaka ujue kwamba wewe peke yako huwezi kufanya lolote bila Yesu. Yesu pia anasema kwamba mpaka wewe ukae ndani yangu na mimi nikae ndani yao, ili wapate kukamilishwa, ili ulimwengu wajue ya kwamba wewe ulinipenda na vile ulinipenda, upendo hii umewapenda hata nao hawa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni kanisa ambapo ukitaka kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu, akitaka kuabudu Jehova, anaabudu Mungu kwa kiwango nyingine ambapo anasema kweli Kristo yuko. Unajua wakati Kristo amekaa ndani yako, ukimchochea, unajua unaweza kuishi a life ambapo you don't know how to start Jesus that is in your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu kuchochewa in the spirit mpaka uanze kuona kuna vitu zingine unaweza kuona ambapo hujui. Wakati Yesu alichochewa akina Peter, the son of Jonah, on top of the mountain in a prayer, ambapo sura yake ilibadilika na mavazi yake yakabadilika. Biblia inasema kwamba Musa na Elia wakaapia. Watu ambapo walipiga vita wakashinda vita wakaonekana saa hiyo na manyumba zikajengwa. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuomba hata nataka hii, nataka hii. If you start Jesus that is in you, those things will appear. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua saa zingine tunaweza kukuja mbele ya Mwenyezi Mungu vile tumekuja hivi mpaka tuone hata Mungu kama ni adui yetu, ya kwamba Mungu hataki tubarikiwe, Mungu hataki tupate watoto, Mungu hataki tuoleke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hataki tuendeshe magari mazuri. Siku hizi watu wamekaa, hata mtoto wako akikuja na gari unamuuliza umeabudu shetani. Yaani watu wamekuwa wajinga mpaka watu wakajua kwamba mtu akibarikiwa yaani watu wameinua shetani kuliko Mungu, mpaka sasa kila mtu anasema tu ni ya shetani, ni nini na nini, ni nini na nini, mpaka watu wameogopa vitu vizuri hadi wanaitwa watu wa shetani. Hizo ni ujinga. Inua Mungu kwa kiwango nyingine. Mungu alete vitu ambavyo zimefanana na Mungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua Mungu yako, we serve a big, big God. Big, big God. Kuna vitu zingine bado kama zinaonekana katika maisha yako, zinaonekana shetani. Halo?
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kunaonekana shetani. Kuna vitu zingine saa zingine unaweza kukaa. Unajua saa zingine tunakaa hapo katika kwa nyumba, sasa tunafikiria kwamba Mungu umetuacha nini? Hadi petroli pia hatuna nini na nini, unakuta sasa juzi Toka na mama tukaenda one of the best hotel Mungu alitualika dina huko. Tulipofika huko, the whole hotel ilikuja akatuzingira hivi. Nikasema, mama, ni nini hii? Sasa top management wakakuja wakasema kwamba if you want come here usikuje hivi, tell us. Bwana akasema sasa tukaenda sasa kwa the best restaurant in the hotel.
Amen.
Chef hapo akasema kwamba bana, wewe ukuje kule hapa, nimekasirika hujakula hapa na.